Debbie, nisaidie please, eh? Nibadilishwe hii nyumba, line yangu haiendi through. Nikipiga sijaiomba msaada, huwa navumilia Waarabu, but huyu ni worse. Hadi ananitreat nakula kama nimesimama. Jieke kiatu yangu, I'm going through. Sorry for what you are going through, my dear. First niliambia watu ukitaka msaada kwangu unakuja kwa inbox yangu ya Facebook, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hapo ndio unaniachia message. Kama uko Facebook kwa sasa, vile kama huyu hayuko, kama hayuko Facebook, vile ameandika hii message nimemtag, anitafute kwa inbox yangu hapa TikTok, ama unaweza acha comment kwa any of my videos in my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. But sasa huu mwanadada anasema amevumilia Waarabu lakini huyu ni worse. Comment hii comment maybe inaweza kukusaidia juu nimeiona, but mostly ukinitafuta kwa inbox yangu unahakikisha uko na kila kitu. Ukikuja kwa inbox yangu huo uko na contract form yako, because hii kazi nafanya sio yangu, ni ya agent. So agent akikataa kukusaidia ama upate msaada, ndio unakuja kwangu. So unakuwa na evidence ya contract form yenye inaonyesha mwenye alikupeleka. So ndio naambia watu mpigange contract form zenyu picha, juu hiyo ndio iko na namba ya boss, ndio iko na namba ya maagent wote wawili, ndio iko na passport namba yako. Ukiwa na hiyo contract form iko na details zako zote. So the moment ukiwa nayo unitafute. Usikuje kwa inbox yangu kama hauna hizo details, because sometimes hizi cases ni ziko complicated, inahitaji evidence. Agent anaweza kukuruka aseme hakujui na aseme maybe I'm just fabricating lies, yeye hakujui hakukupeleka. So when you have that contract form it becomes easier on my side. So hata akinipeleka kotini niko na evidence ya kuonyesha this is the person responsible for your travel. So at least ni vizuri umeandika. I'm going to help you, go, come to my inbox. But most of the people, if you want to get help from me, because sometimes anaweza kosa kusoma comment kwa TikTok, but siwezi kosa kusoma messages zinakuja kwa Messenger, because that is what I do every day. That's my full-time job, reading comments on my YouTube channel every day and reading messages in my Messenger. That is what I do, because Messenger is the only way you can reach me na ukuwe sure nimeongea, because I do talk with those people when you may reach out on Messenger. So tutajaribu tuone what will happen. Come with the details in my inbox. Let's share. Kuja kwa inbox yangu, I'm going to give you my WhatsApp number and then uniambie, unielezee na tuone kama unayapitia au worse it is, vile unasema iko worse, then tuone vile tunaweza kusaidiana, because we are here for one another and we want to make this world a better place for everyone. So kama umenielewa, you can just reach me out in my inbox, then tuongee. I'm waiting for your message in my inbox, then tuone vile tutasaidiana. Thank you for asking this.